Mji wa Baricho, kaunti ya Kirinyaga, tunakutana na Peter Kinyua, mchoraji, umri wake miaka 39. Anaugua ugonjwa unaoathiri neva za mwili na kumfanya mtu kutoweza kutembea kwani nusu ya mwili wake umepooza.
It's a condition of the nerves where the outer lining of the nerves is worn out. So if the message is like if you want to stretch out your hand or your leg, it doesn't work out properly because the messages get lost somewhere.
Lakini licha ya kuugua ugonjwa huu kwa miaka 10, Kinyua aliyehitimu kwa shahada kutoka chuo kikuu cha Nairobi amekuwa mchoraji wa kutajika sio tu kwa kaunti yake bali kote nchini. Kazi yake ikiwa ni ishara tosha kuwa ana kipaji cha uchoraji. Kipaji alichokilea na kukitambua akiwa mdogo.
I've been drawing since high school. I did art in high school and then I went on and did design in the university. And then after that I worked for one of the newspapers as a cartoonist for some time before I started falling ill.
Kufikia sasa amejaza vitabu viwili kwa michoro, kimoja kikiwa na ujumbe kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi ambao anasema angependa uwafikie vijana kote nchini. Kupitia uchoraji wake, ameweza kushinda katika shindano la kutengeneza bendera ya kaunti ya Kirinyaga.
A few months ago there was some people from the Ministry of Culture and Social Services who submitted some of my artworks to run international exhibition happening somewhere at the Smithsonian Festival in America.
Na je, anapata aje wateja wake?
Mostly I get them by word of mouth, and also I also do a bit of advertising on like Facebook. You can find me on Facebook at Peter Kinyua Keminja. Twitter is at Kinyua Keminja.
Mamake Kinyua ambaye ni muuguzi akiwahimiza wale wanaougua ugonjwa huo kufanya chochote wawezalo ili kujikimu na kuwa kielelezo chema.
Kazi Kinyua anafanya ananisaidia, sababu hiyo kazi yake anachora picha zingine anatuma kama Nairobi ama within the republic.
Kinyua akituaga na mpasho huu.
If life gives you a lemon, make a lemonade. Don't sit there feeling sorry for yourself. You can always do something.
Kinyua ni mfano bora kwa wote walio na ulemavu au changamoto za kiafya kwamba wanaweza kutumia talanta zao kujikimu kimaisha na kukosa kutegemea jamii au familia zao kwa msaada wa kifedha, kwani penye nia pana njia. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.